Mashabiki bora wa Afrika wameonekana hapa. Mashabiki bora wa Afrika wamejionyesha hapa. Nataka uniambie kipi kinawasukuma mashabiki wa Simba msiiache timu yenu na muikumbatie hata kama hakuna furaha.
Moja kuonyesha ubora wetu. Moja kuonyesha ubora wetu, lakini pili kuonyesha mapenzi yetu juu ya Simba Sports. Haya ndio mapenzi ya kweli kutoka ndani ya mioyo yetu. Kwa maana kwamba tutapambana na Simba, tutapambana na jua, tutapambana na mvua, tutapambana usiku, tutapambana na mchana. This is my heart. Tunaonyesha yale mapenzi yetu ya dhati juu ya timu yetu, na ndio maana unaona muda wote tuko na timu yetu, tunatoa vibe ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Mchezaji bora wa mashindano ni Fabrice Luamba Ngoma Fabregas kiungo ticha. Nataka uniambie namna ambavyo ulimuona Mapinduzi Cup sasa wewe kama Kisugu tu.
Mimi nafikiri kuwepo wa Simba ndio kile ambacho tunategemea kukiona. Wana Simba alichokionyesha katika mashindano ya Mapinduzi kwa ukubwa wake anategemea kukiona. Na ndio maana management ya Simba iliamua kwenda kumsajili, kumtoa Kongo na kumleta Tanzania, kwa sababu walijua na waligundua kipaji cha Ngoma anaweza kutusaidia. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu amechaguliwa kwa mchezaji bora. Mimi nafikiri kwa jambo jema kwake, pia ni jambo jema kwa Simba, kwa sababu kuna timu 16 zimeshiriki kule. Kila timu 16 zimepeleka wachezaji zaidi ya 24 kila timu. Ukipiga 24 mara 16 unapata zaidi ya wachezaji 300 na something. Alafu wenye mashindano anasema huyu ni mchezaji bora. Kwetu sisi ni fahari, kwake Ngoma pia ni fahari.
Bwana Ahmed Ally kachukua tuzo ya mtoa hamasa bora. Ahmed Ally amekuwa kivutio cha utalii pale Zanzibar. Ukiacha kuna makobe, ukiacha kuna magome, ukiacha kuna majumba ya kihistoria, lakini Ahmed Ally ameongeza soko la utalii la Zanzibar namna alivyofanya hamasa. Ahmed Ally ana nini cha tofauti kuliko wasemaji wenzake? Nini cha tofauti kwa Ahmed Ally anachoshinda wenzie?
Kwanza ukubwa msemaji Ahmed Ally, ukiachia usemaji wake, ukiachia mapenzi yake kwa Simba Sports, lakini ninachoamini pia na mapenzi ya dhati kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana muda mwingi anachukua namna ya kutafakari kuona atasaidiaje Simba. Muda mwingi anatafakari namna atasaidiaje taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini Wazanzibari wameona, na ndio maana wakamteua kuwa mhamasishaji bora. Unajua, kwa sababu tumekwenda Zanzibar si kwa sababu tu ya mapinduzi, lakini pia na sababu ya kwenda kutangaza utalii wa Zanzibar, kwenda kuchangia pato la taifa katika nchi nani wenyewe sema blue, si ndio? Uchumi wa blue. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba tuna watu ambao wana uwezo mkubwa kwenye Simba, wana uwezo wa kufikiri kwenye Simba, wana uwezo wa kumuona kwenye Simba. Hawaiangalii Simba tu, wanaangalia na taifa. Mimi naamini kwamba ukiachia Ahmed Ally, mashabiki wa Simba wamekwenda sehemu nyingi za utalii za Zanzibar, lakini kusudio kwenda kuonyesha vivutio vya Zanzibar jinsi ambavyo vilivyokuwa. Kwa hiyo mimi naona namna ambavyo alivyopewa ile tunzo, mimi naona ni haki yake.
Bwana Ally Kamwe alisema bingwa atakuwa Mlandege. Kipande kinatembea cha Ally Kamwe kwamba wao wanaondoka lakini bingwa atakuwa Mlandege. Bwana Ally Kamwe mtabiri nini?
Hiyo nafikiri yeye anaweza kujibu kwamba labda alikuwa anatabiri au alikuwa anasemaje. Huyu ukimwita Ally Kamwe lakini malizia kishata mtaa. Unajua kishata mtaa siku zote yeye anajaribu kuangalia mambo ya watu anasemaje. Na maana nimesema hapo awali, unakaa unakwenda kumcheka mwenzako ana 20,000, aliyakuwa wewe una shilingi 2,000. Hawa watu wanaitwa vishata mtaa. Kwa sababu Zanzibar kulikuwa na timu 16. Jana fainali zimefika mbili tu, kwa maana ya Mlandege na Simba Sports. Mlandege amekwenda kuchukua ubingwa, Simba amechukua nafasi ya pili. Hii Waswahili wanasema nia na mazumuni ni kuchukua kombe. Tumekosa kuchukua kombe lakini tumepata kifuta jasho, alhamdulillah.
Kwa hiyo Ally Kamwe kishata mtaa.
Ndio kishata mtaa.
Ndio kikoje kishata nini inakuwaje?
Ni mbea wa mtaani. Yeye mambo ya mtaani anapenda kuyazungumza sana kuliko wasilia.
Kwa hiyo azungumzi ya kwake, azungumza ya watu.
Kwa sababu kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup alikuwepo. Leo anawacheka Simba kwa sababu wamechukua nafasi ya pili. Waandishi wa habari nendeni mkamhoji Yanga imechukua nafasi ya ngapi kwenye mashindano ya Mapinduzi?
Imesha robo finali.
Simba Sports wale vishata mtaa.
Finali. Yani Ally Kamwe anasema yeye ndo mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Na Ali Ahmed Ally akiwa ndani, kwa hiyo alikuwa anake kuzungumza.
Hivi vyeo hivi huwa haviwezi kuchagua kama unakwenda kuchagua dagaa zaidi ya kupeana. Watu wanajua msemaji bora katika bara la Afrika hawezi kutoka timu ya 18 kwa ubora katika bara la Afrika. Msemaji bora anaweza kutoka katika 10 bora. Kwa hiyo Simba ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Unategemea msemaji bora atatoka wapi? Msemaji bora yuko Simba Sports. Na hili ukitaka kudhihirisha, fungua katika jana nani alipewa ya usemaji na mhamasishaji bora katika mashindano ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nifanyeje? Ahmed Ally alikuwepo.
Ally Kamwe kuwepo, Zaka kuwepo, Hashim Ibwe kuwepo, nani kapewa tuzo?
Alikuwepo. Alikuwepo. Ahmed Ally.
The Big Brand Ahmed Ally.
Bwana asante sana.
Asante sana.
Asante mno. Au kuna lingine?
Lingine lipo, lingine lipo.
Sema, sema.
Tumemaliza mashindano ya Mapinduzi, mashindano ya AFCON.
Kipi kinafuata?
Tunakwenda katika mashindano ya AFCON. Nchi inakwenda Kwenda kupambana, hatukwendi kuwakilisha, lakini kikubwa tu tubaki kwenye dua na sala wa Tanzania. Yanga msibe, kuna milioni 70 humo.
Bwana, kuna milioni 70 msiguse bwana. Wewe familia msiguse.
Kikubwa ni kwenda kuisupport timu yetu ya timu ya taifa Tanzania. Na kama ulivyoona kupitia wizara, msemaji wa wizara, waziri wa wizara ameomba Watanzania kuchangia timu yetu ya taifa. Namba za kuchangia zimewekwa katika mitandao mbalimbali. Mwenye moyo wa uzalendo ni kuchangia timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapeleka ushindani wa kweli kwenye mashindano ya mataifa huru ya AFCON.
Tarehe 17 na Morocco. Morocco vipi?
Ni timu kubwa Morocco, lakini naamini kwamba sisi Tanzania tumejipanga na sisi wakubwa. Sisi tuna ligi ya bara kwa ubora ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Morocco ni ya kwanza. Difference yake sio kubwa. Mimi naamini wachezaji wakiamua kutoka jasho la damu, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana dhidi ya Morocco.
Watanzania wana matumaini baada ya kuona sasa hivi tuna timu ya taifa ambayo ina mseto wa kutoka nje ya Tanzania na wa ndani ya diaspora players ambao wamezaliwa Ulaya au wazazi wao na asili ya Tanzania, karibia wachezaji 8 hadi 9 wamekuja kwenye timu yetu ya taifa. Matumaini kama yameongezeka, maana na sisi tutakuwa tuna quality angalau ya kutafuta hata alama tatu za kwanza kwenye mashindano ya Afrika. Ukimtoa Morocco, DR Congo Mayele, Zambia Chama. Hapa unaona nini hapa?
Zote ni mataifa makubwa kwenye football. Na wote kwenye mpira tunawaheshimu. Lakini kama nilivyosema awali, timu ya taifa Tanzania tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kikosi ambacho kina mseto, kikosi ambacho kina mipango miwili, kina mipango ya muda mrefu na tuna mipango ya muda mfupi. Mipango ya muda mfupi kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Mipango ya muda mrefu kuhakikisha tunatengeneza timu 2027 tukiwa kama wenyeji kwenda kuonyesha wenyeji wetu katika hayo mashindano. Kwa hiyo kikubwa niseme tu, mchanganyiko wa wachezaji, mimi nafikiri kuna jambo kubwa sana limeenda katika taifa letu. Lakini tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana chama cha mpira kwa sababu wao ndio wajaribu kufanya assessment ili kuhakikisha wanapata majina ya wachezaji wote ambao waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi.
Katibu mkuu wa TFF asemwi semwi sana huyu. Watu wanamwacha mwacha katibu. Unaweza kusema nini kuhusu katibu Kidau?
Ni jambo la kumpongeza sana. Na siku zote Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hivi ninavyozungumza yuko Misri na timu, yuko nani Egypt nani na timu, Ivory Coast na timu. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri kwenda kuwapa support tu. Kwenda kumpa support katibu, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Leo timu ya taifa Tanzania tumekuwa na heshima sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kumwombea ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri.
Bwana asante, naomba nikaongea na nasemaji.
Asante sana bwana.
Ahmed Ally anataka kuondoka na maandamano. Ahmed Ally kapania kweli kweli. Ahmed Ally anataka kusimamisha Dar es Salaam. Simba bila ubingwa na imeiteka Dar es Salaam. Vipi wangechukua ubingwa hao miamba? Unaona sasa? Unaona sasa? Ahmed Ally huyo. Ahmed Ally huyo. Niko na mwanangu kansela hapa. Hakuharibiki kitu. Linda simu yako baba. Hapa Dar es Salaam sio Zanzibar.